Ndugu zangu katika imani, tunaposema maneno haya na kuyafikisha kwa Waislamu na baadhi ya watu wasiotaka dini au wasiokuwa na raghaba ya kujua sunna, unakuta wanatuchukia. Hawa watu wanaharamisha kila kitu, hawa watu wana misimamo mikali. Yani kutaja hadithi za Mtume ikiwa ndio misimamo mikali, basi acha iwe ni misimamo mikali. Ikiwa kufundisha watu haki na kutaja Qur'ani inavyosema, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyosema, bali hawa ndio wana huruma na viumbe, ni kuwatakia kheri ya ikhwa, kheri. Wa illa kukuacha katika munkari si kheri. Anayekunyamazia katika makosa hakupendi, anayekupenda na kukataza katika yale mabaya unayotenda, yale yanayokhalifu dini unayofanya, unatahadharishwa nayo. Na hiyo ndio sawa sawa, ndivyo atakikana kwa kila Muislamu awe hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, mkikutana na picha yoyote ya kiumbe hai msiiache bila kuondoa mahala pa kichwa, kama ilivyopokea Imam Muslim rahimahullah kutoka Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia Abu al-Hayyaj rahimahullahu ta'ala, ala ab'athuka bima ba'athani bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an la tad'a suratan illa tamastaha wala qabran mushrifan illa sawaita. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia huyu atabi'i Abu al-Hayyaj rahimahullah, akamwambia nataka nikuagize, nikupe ujumbe ule ujumbe alionipa mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikupe maagizo aliyoniagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maagizo gani hayo? Usikutane na sura yoyote, picha ya kiumbe hai, ila umekata kichwa mahala pa kichwa umeondoa, kwa sababu ukishaondoa kichwa kimebakia si kiumbe hai tena. Wa suratu ras, na sura ni kichwa, kikiondoa kichwa kilichobakia hakina hukumu ya kiumbe hai. Na usikute yale makaburi yaliyojengewa ila umeyafanya kuwa sawasawa, umesawazisha, yani yasizidi zaidi ya shibr kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anayasema haya kwa sababu gani? Alikuwa anayasema haya kwa kuwatakia kheri Waislamu. Alikuwa tahadharisha haya kwa kuwanusuru na adhabu. Imekuja hadithi ya Rasul Tirmidhi rahimahullah, وقد حسنه الإمام الوادعي رحمه الله والألباني وصححه الإمام الألباني رحمه الله تعالى، حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema takhruju unuqun min an-nar, takhruju unuqun min an-nar laha aynani tubsiran wa udhunani tasma'an wa lisanun yantiqa yaqulu inni wukiltu bi thalathatin bikulli jabbarin anid wa bikulli man da'a ma'a Allahi ilahan akhar wa bil musawwirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii ya Abi Huraira alladhi kharajahu al-Imam al-Bukhari, Imam at-Tirmidhi rahimahullah, kwamba siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam litatoka jitu lenye umbo kama shingo la binadamu, kitu kikubwa kinatisha, kirefu sana, inaitwa unuq. Hili unuku litatoka ndani ya moto wa Jahannam. Unuku hili kitu chenye umbile la shingo ya mwanadamu litatoka ndani ya moto wa Jahannam, lina macho mawili na lina masikio mawili na lina ulimi. Kisha linasema hilo jitu latafuta watu waovu na kuwatupia ndani ya moto wa Jahannam. Atasema jitu hilo lawaambia watu, linawaambia viumbe, inni wukiltu bi thalathatin, mimi kazi yangu nimetoka ndani ya moto kuja kuwatafuta duniani watu wa sampuli tatu, yani kuwatafuta kwenye ardhi ya mahshar siku ya Kiyama. Nimekuja kuwakamata watu wa aina tatu. Kwanza ni yule mtu anayejikweza, anayedhulumu watu, anayetapeli watu, jabbarun anid, anajiona na nguvu au tajiri, anawanyanyasa ambao hawana mali hivyo. Kadhalika huyu anakamatwa na lile shingo na mtupia ndani ya moto wa Jahannam. Na mtu wa sampuli ya pili, kullu man daa ma Allahi ilahan akhar, ni kile ambaye alifanya shirki, alimwabudu Allah, akaenda kwa mizimu, akapiga ramli, akawa mshirikina, lile shingo la mkamata na kumtupia ndani ya moto wa Jahannam. Na mtu wa sampuli ya tatu, Lilmusawirin, wale wapiga picha, ole wao wapiga picha na shingo. Tahadharini na kiumbe hiki ambacho Allah tabaraka wa taala amekiumba kwa lengo la kuwakamata na kuwatupia ndani ya moto wa Jahannam. Falyattaqullaha rabbahum, wamche Allah tabaraka wa taala. Picha ya ikhwa ni jambo la hatari, ni dhambi lilokuwa kubwa. Faqad dhakara an-Nawawi rahimahullah fi sharh Sahih Muslim alayhi rahmatullah, ametaja Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akitaja hadithi hizi za picha akasema taswiru alhayawan haram shadidu at-tahrim liannaha tuwida alayhi bihadha alwa'id alshadid almadhkur fi alahadith. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah akasema kupiga picha kiumbe chochote chenye roho, viumbe hai ni haram, tena uharamu wake ni mkubwa mno, na imefungamanishwa dhambi hili ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, na adhabu iliyotajwa kwa dhambi hili ni adhabu iliyokuwa kali na makemeo yaliyokuwa makali. Ittaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Wale watu wenye mapicha wayafute, watubie kwa Mola wao tabaraka wa taala. Wale watu wenye mapicha makubwa makubwa ndani ya majumba yao, katika matelevishen na mengineyo, waondoe munkari huu. Allah tabaraka wa taala atawapa badala bora. Waman taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, walhamdulillahi rabbil alamin.